Wakati mapenzi ya jinsia moja yaani ushoga yakiendelea kuchukua sura mpya kwenye sehemu mbalimbali kutokea hapa Afrika, siku chache baada ya bunge la Uganda kuamuru uchunguzi ufanyike kuhusiana na madai ya kuhamasisha kwa vitendo vya mapenzi ya jinsia moja mashuleni mwezi uliopita, video ilionekana kwenye mitandao ikitambulisha mkazi mmoja wa Kampala anayefahamika kwa jina la Eric Ndaula kuwa ni shoga. Ndaula mwenye umri wa miaka 26 alisema mwenye nyumba wake alimuonesha video hiyo iliyowekwa kwenye mitandao na mtu asiyejulikana na kisha kumpa notisi ya kumfukuza kwenye nyumba, akisema kuwa nyumba yake haipangishwi kwa mtu ambaye ni shoga. Namnukuu, "Mimi sasa nimekuwa tishio kwa watoto wanaonizunguka kwa sababu wataingia na kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja," kwa utani Ndaula aliambia shirika la habari la Reuters. Anayoyapitia Ndaula ni moja ya matukio ya wimbi la ubaguzi wa unyanyasaji dhidi ya wasagaji, mashoga, watu wenye jinsia mbili na wale waliobadili jinsia, ubaguzi ulioanza tangu bunge lilipotangaza uchunguzi wake, wanaharakati wanasema. Zogo limezidi kuathiri jamii ya LGBT ambayo tayari iko hatarini nchini Uganda, ambako watu wenye mahusiano ya jinsia moja hupewa adhabu ya kifungo cha maisha jela. Waziri wa Habari Chris Baryomunsi hakujibu maswali kuhusu athari za uchunguzi huo uliofanywa na Ajiba. Mbunge anayeongoza uchunguzi huo aliambia Reuters kuwa hasumbuliwi na chochote kinachosemwa na watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja.